Mwasiti ameachia ngoma mpya na video inaitwa Karibu Gengeni. Style ya mduara, style ambayo kiukweli tumeimiss sana kwenye masikio yetu, kwa sababu watu mashuhuri kabisa waliokuwa wanafanya mduara, watu kama kina AT na wasanii wengine wengine wamekuwa kimya sana siku za hivi karibuni. Ni kitu kizuri sana kusikia muziki wa mduara unarejea tena katika masikio yetu, lakini katika ladha nzuri sana ambayo imeletwa na Mwasiti, ambaye hii sio style ambayo amezoeleka kuifanya. Kwa hiyo nimependa sana kwa sababu amekuja na kitu cha tofauti mno, na idea yenyewe ya wimbo huu ni unique, ni tofauti kwa sababu amejijengea uhusika wa muuza genge, ndio maana anasema Karibu Gengeni. Kwa hiyo video yake pia inaonesha yupo kwenye kibanda chake ambapo anauza mboga mboga. Utapata ngogwe, utapata bamia, utapata karoti, nyanya, pilipili, viazi na vitu vingine. Unafahamu magenge ambavyo yanavyokuwa. Kwa hiyo yeye ndio muuzaji wa genge, hapo ndio biashara yake hiyo. Video ni nzuri sana kwa sababu inaendana kabisa na ambacho anakiimba. Mwanzoni kabisa video ambavyo inaanza inamuonesha babu mmoja ambaye anaishi mwenyewe, au tuseme ni babu wa familia. Yeye ndio mtafutaji, anaosha mikono yake na maji, na ndani ya sufuria mle ndani kuna kama mizizi ama kuna majani, mitishamba hii, na ananawa usoni pia. So anaenda gengeni. Wakati huo Mwasiti anaimba, anasema vezi yake anaifungua kwa kusema, usinijie na chuma ulete tafadhali, msingi wangu mdogo chonde tafadhali, ukikopa usipite denge, utanifilisi genge. Ha? Sasa wakati huyu mzee anakwenda hapo, ni kwamba huyu mzee amekwenda ndo chuma ulete hawa. Kwa wale ambao wafahamu chuma ulete ni aina fulani vya ushirikina ambao mtu anakuwa unafanya biashara lakini huoni faida, pesa zinapotea katika mazingira ambayo huelewi zinaenda wapi. Sasa ndio chuma ulete. Mjini hii kitu ipo sana. Kwa hiyo kama biashara yako haiendi vyema na huoni faida ikienda, basi ujue kwamba kuna mtu anakuchezea hiyo style, yani uchuma ulete na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu mzee ndo style yake hiyo. Amefika pale anampa shilingi 2000. Alafu wakati Mwasiti anaipokea ile, anageuka kumpa bidhaa, yule mzee anachukua kama kitambaa anakikung'uta hivi. Then Mwasiti anachokifanya, anamrudishia chenchi nyingi zaidi, anampa ile 2000 pamoja na 10,000 10,000 zingine. Kwa hiyo sasa baadaye, kwa sababu hiki ni haya ni mauzauza, wewe hujui unachokifanya, baadaye ukija kuangalia ulichoingiza kwa siku ama nini wanasema ni hesabu baada ya kufunga biashara, huoni kama umepata faida. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho anakisema, na ni experience ambayo wauza genge wengi sana inawakuta. Safi sana, nimependa sana hiyo idea, na yeye amerelax, yuko mbele pale anaimba. Chorus yake ndio hivyo, anataja ngogwe, bamia na nini kwamba zipo, na anasema bidhaa ninazo, ninazo. Kuna mtu anamuitikia vizuri sana. Verse ya pili anasema, mwanamke usifiwe mapishi, mlishe mume mpaka anenepe. Genge langu sio kigio cha kusema watu chonde, ufundi weka jikoni mumeo akupende. Kwa hiyo kama kitchen party hivi anawapa wanawake kwamba, na kwenye video by the way anaonekana mwanamke pia anakwenda gengeni kwenda kuhemea, wanasema sio, lakini anawaasa wanawake kwamba mwanamke hasifiwi kwa kingine zaidi ya mapishi, which is very true, na anawasihi wawalishe waume zao mpaka wanenepe. Wow, hongera, heko kwa kina mama ambao mnawalisha waume zenu mpaka wananenepeana kwa sababu ya mapochopocho. Lakini anasema pia kwamba genge lake sio sehemu ya watu kuja kupiga soga na kusema watu, kwa sababu mwisho wa siku ni kupotezeana muda. Na anawasihi vile vile wanawake waweke ufundi mwingi zaidi katika kupikia waume zao, ufundi jikoni, ili mumeo akupende. So ni wimbo fulani ambao una mafundisho mazuri sana na huku ukiburudika. Dansa ambaye ametumika humu ni msichana ambaye kwa kipindi kirefu sana alikuwa akicheza na Vanessa Mdee, yule dada mwenye umbo hivi lakini ambaye anacheza sana, na kwenye Harmonize pia huwa anamtumia huyu dada, lakini pia Sha alikuwa anamtumia. Kwa hiyo ni maarufu sana.
Kwa wale ambao wanafahamu madansa wa kike hapa Tanzania, huyu watakuwa wanamfahamu vizuri. So anacheza mbele ya hilo genge, amevaa hivyo, unajua tena vitu fulani hivi vya mduara, na unajua mduara ulivyo, sio? Na kuna sehemu kuna mduara umepigwa pale, kina mama na ule babu yupo pale, mzunguko unaendelea vizuri kabisa. Mimi nilichokipenda kwenye wimbo huu ni kwanza ujumbe nimeshakueleza, umeona ujumbe wenyewe ulivyo ndani, ujumbe ambao ni rafiki kabisa, lakini style yenyewe mduara ni moja kati ya nyimbo ambazo mimi naamini kabisa ni nyimbo zenye asili ya Kitanzania sana, kiasi ambacho ukitaka kumsikilizisha mtu ambaye sio Mtanzania nyimbo za asili ya Tanzania, basi mduara ni moja kati ya nyimbo za kufanya hivyo. Mimi kwa mfano nikiambiwa na mtu yoyote, Sky, naomba unitumie nyimbo mbili za ama nyimbo tano za Tanzania, na kuwa mwepesi zaidi kumtumia mduara kwa sababu ya ladha iliyopo na ile nyimbo za Kiswahili, nyimbo za pwani, unaona, na vitu kama hivyo. Of course kuna muziki mwingine kama singeli, lakini kwangu mimi siwezi recommend sana ama siwezi nikamdirect sana mtu kwenye singeli kwa sababu lugha zinazotumika na vitu kama hivyo, lakini mduara kuna distance fulani hivi ambayo mtu anaweza akaenjoy. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano nyimbo kama Kinyaunyau na zile nyimbo za zamani Kachiri za Wananjenje, style kama hii. Na by the way ukisikiliza midundo ya hii ngoma kuna same percussion ama zile ngoma zinazopiga, kuna test fulani hivi unaipata ya njenje ndani yake. Kwa hiyo nimependa sana hii. And kingine ni kwa sababu Mwasiti hajazoeleka sana katika nyimbo za mduara. Amezoeleka kwenye zouk, amezoeleka kwenye ile pure bongo flavor tunaifahamu, R&B sometime, au nyimbo za taratibu ndio tunamfahamu Mwasiti. Lakini kwenye hii ukimya wake umekuwa na maana kubwa sana kwa sababu amekuja na kitu cha tofauti, kitu ambacho masikioni kimekuwa adimu. Ukitaka kusikiliza mduara basi inabidi usikilize nyimbo za zamani. Hakuna nyimbo za mduara nyingi sana sasa hivi ambazo ni mpya, unaona. Kwa hiyo nimependa sana hii. Kwa muziki wa bongo ulivyo, mara nyingi sana sometimes nyimbo zinapita hivi hivi bila watu kujua kama kuna nyimbo fulani zimetoka. Sasa na itakuwa sio fair wimbo huu usiwafikie watu wengi sana. Na kuomba wewe ambao umesikiliza mpaka sasa hivi hapa na kuita MVS Most Valuable Subscriber, nimekuwekea link kwenye maelezo ya video hii pale chini. Kama unaangalia kwenye simu hata kwenye kompyuta ama kwenye kifaa chochote, pale chini kuna link ambayo inakupeleka kwenda kuitazama hii video Karibu Gengeni yake Mwasiti. Tafadhali nenda kamuongezee views. Dada yetu anajituma sana na talent, moja kati ya waimbaji ambao wapo kimuziki, wana survive kwa sababu ya muziki wao peke yake, sio mtu wa skendo. Unajua tena kuna baadhi ya wanamuziki wa kike unawafahamu Tanzania ambao wana mambo mengi sana, lakini Mwasiti sio mmoja wao. Yeye ni muziki tu ndio kinachomweka hapo. Kwa hiyo tufanye hivyo, twende kutazama hii video, na ukifika huko katika video Mwasiti Karibu Gengeni, kama kawaida nataka afahamu kwamba umekuja kwa sababu umesikia hapa SNS. Itapendeza sana, na nitacheck pia kupitia kwa kuona je, watu wetu mmefanya hivyo kama ambavyo tumewaomba, basi itakuwa inapendeza sana. Lakini ni moja pia ya kusupport muziki wa wasanii mbalimbali wa hapa Tanzania, au vipi? Fanya hivyo, ni wimbo mzuri sana, mduara safi sana. Well, kama ukijisikia kutengeneza kilinge hapo na kuzunguka na washikaji zako, ni sawa pia kufanya hivyo, au vipi? Tupia comment yako na niambie pia umeuonaje wimbo huo pamoja na video pia. By the way, video imefanywa na jamaa anaitwa Folex. Madirector wapya wengi sana sasa hivi na wanafanya kazi nzuri sana. Shout out kwake Folex pia kwa kazi hii. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.